Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema wakati watendaji wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar wanapaswa kujipanga kwa ajili ya matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, serikali kuu inajipanga kuwapatia jengo kubwa na la kisasa litakalokidhi mahitaji ya watendaji wa taasisi hiyo. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema hayo wakati akizungumza na uongozi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar baada ya kufanya ziara fupi kwenye majengo yao hapo Maisara na kuwapongeza kwa kusimamia uchaguzi mkuu uliomalizika kwa salama na amani. Amesema serikali pamoja na wananchi wanaendelea kujenga imani kubwa kwa watendaji na viongozi wa Tume ya Uchaguzi kutokana na kazi ya kizalendo ya kuratibu uchaguzi iliyokwenda kwa umakini mkubwa, jambo ambalo watendaji hao wanapaswa kupatiwa maeneo salama yatakayowapa utulivu wa kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Mheshimiwa Hemed alieleza kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 umemalizika baada ya Tume ya Uchaguzi kusimamia sheria na miongozo iliyopelekea hata wale waliolalamika kutokana na zoezi hilo kutokuwa na sababu za msingi zinazoeleweka.
Tujenge nchi. Uchaguzi umemalizika. Stori ya uchaguzi imemalizika. Tukizungumza uchaguzi maana yake tunazungumza stori ilishapita. Tunazungumzia vipi tujenge nchi. Lakini yale ambayo yalifanyika tunapaswa kuendelea nayo, na yale ambayo yalikatazwa na tume tunapaswa tuendelee kukatazika, tusiyafanye. Maana lengo ni kufanya uchaguzi salama katika hali ya amani na utulivu, na kila mmoja afuate sheria. Taasisi hii na taasisi nyingine zote zinaongozwa na sheria. Ikitokezea kuna jambo hukuridhika nalo, basi ni vyema usivunje sheria, fuata sheria. Ukifuata sheria, kazi yako itakuwa rahisi sana. Na mimi naamini hutopata tabu ukifuata sheria, maana mwongozo wa sheria upo, na mwisho wenye mamlaka ya kutoa maamuzi kisheria wapo.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliwahakikishia viongozi na watendaji wa tume hiyo kwamba serikali itajitahidi kuchukua hatua za haraka katika kuona changamoto zinazowakabili zinapatiwa ufumbuzi unaostahiki. Akitoa taarifa fupi, mkurugenzi wa uchaguzi Zanzibar ndugu Thabiti Darus Faina amesema elimu kwa ajili ya kuwapatia wapiga kura ambao ni wananchi bado inaendelea kuwa jukumu la Tume ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo nchini. Kuhusu gharama za uchaguzi, mkurugenzi Faina amesema
Rais, kwa upande wa gharama za uchaguzi ilikadiriwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 46 laki 6 21,534, lakini katika kubana matumizi ya fedha za uchaguzi ambazo zote zilitoka kutoka katika mfuko mkuu wa serikali, tume imeweza kutumia jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 582 laki 547 631. Kwa hali hiyo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeweza kuokoa jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 464 73,903.
Mapema mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Jaji Mkuu mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Hamid Mahmud Hamid amesema moja ya siri kubwa ya taasisi hiyo inayosimamia uchaguzi inatokana na viongozi pamoja na watendaji wake kufanya kazi huku akizingatia na kuheshimu maadili yao. Mheshimiwa Hamid alisema licha ya baadhi ya changamoto zinazowakabili viongozi na watendaji wa tume hiyo, lakini bado wanafarajika kuona watumishi hao wanaendelea kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.